Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja story ambazo ndio kumegena hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Lulu Diva bana kumshusha kichambo bwana mkubwa Lavalava, msanii kutoka Wasafi. Hii ni baada ya Lavalava bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alionekana kama vile akimdisi hivi mwanadada Lulu Diva na kusema kwamba hakumkuta bikra, kwa maana kwamba tayari alishatumika. Ikumbuke kwamba msanii Lulu Diva bana amekuwa kama vile na nyota hivi na wasanii wa Wasafi, na kipindi fulani hivi alianza kutoa kimahusiano na bwana mkubwa Rich Mavoko wakati anafanya kazi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini pia tuje tukamwona msanii Lulu Diva pia alitoa kimahusiano na hapa namzungumzia bwana mkubwa D-Voice ambaye naye pia ni miongoni mwa wasanii kutoka Wasafi, lakini pia tumeona msanii Lulu Diva huyu pia alishakutoa kimahusiano na bwana mkubwa Lavalava. Sasa wakati ameuliza hili swali bwana ndugu yetu Lavalava, kitu ambacho alijibu ni kwamba yeye haelewi kwa nini msanii Lulu Diva amekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa wakipenda sana wanaume kutoka Wasafi na kusema kwamba ni haki yao hawa madogo ambao wamekuwa wakipita baada yangu mimi, kwa maana kwamba akimzungumzia ndugu yetu D-Voice na kusema kwamba D-Voice kwanza ni wajina wangu, lakini pia D-Voice ni role model wangu. Kwa hiyo kupita sehemu ambayo mimi nimepita sio swala la ajabu sana, lakini ikumbuke tu kwamba huyu mwanamke hatukumkuta bikra. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Lavalava, inaonekana kwamba kama vile amemchafua hivi msanii Lulu Diva kwenye mitandao ya kijamii, na ndipo hapo ambapo Lulu Diva bana aliamua kuvunja ukimya juu kile ambacho kinaonekana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuke kwamba kama nilivyokuambia hapo, msanii Lulu Diva bana na bwana mkubwa Lavalava alishakutoa kimapenzi kipindi fulani hivi, na kulikuwa kuna trending sana ambazo zina trend juu ya Lava na kuonekana kwamba kama vile walikosana hivi, na sababu kubwa ambayo ilipelekea kusababisha msanii Lulu Diva bana kuchukia, hii ni kutokana na bwana mkubwa Lavalava bana kutoa kimahusiano na mzungu, mpaka kufikia hatua kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka kijamii kuonekana kwamba Lavalava amempatia ujauzito huyu mzungu. Sasa hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea mwanadada Lulu Diva bana kumchukia mazima ndugu yetu Lavalava mpaka siku ya jana bana kutengeneza mazingira ya kumzungumzia kwa mtu kijamii kuonekana kwamba hakumkuta bikra. Kwa hiyo hata hao wengine ambao wamepita imekuwa ni kitu cha kawaida tu kwa msanii Lulu Diva bana. Sasa baada ya kuzungumza kile kama hiyo bana, tunaona siku ya leo msanii Lulu Diva bana kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story ameamua kupost caption ambayo kiukweli imeonekana kwamba kama vile amechukizwa juu hiki ambacho amekizungumza msanii Lavalava na kusema kwamba nimechoka kuzungumziwa vibaya kwa mitandao ya kijamii kila siku, nimechoka jina langu kutumika vibaya na ifikia hatua sasa kile ambacho amekuwa mkikizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mimi msimame, kwa sababu nimeanza kuchoka bana, kwa sababu kila siku mmekuwa mkinizungumzia juu ya kile ambacho kinaonekana kama vile mnanidisi, kunichafua, kunichafulia jina ili nisiweze kujipatia ugali wangu wa kila siku. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiniuma mimi kama msanii mkubwa, msanii wa kike ambaye ni nyota na wasanii wengine ambao wamekuwa wakifanya poa hapa Tanzania, nastahili kupewa heshima yangu kama watu wengine. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, ukweli ni kwamba sita sita kukifumbia macho endapo kama kitaendelea na itafikia hatua sasa nitaenda kuripoti juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kila siku kwa mitandao ya kijamii kunihusu mimi, hata kama hukunikuta bikra, lakini haikutakiwa kunitangaza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile umenitumia bila maslahi yoyote. Ni kitu ambacho kimeniumiza mno. Sasa baada ya kauli hii ambayo amezungumza msanii Lulu Diva bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kwa namna tofauti ambavyo wameelewa juu hiki ambacho amekizungumza msanii Lulu Diva. Wengi wamesema kwamba wasanii wengi sana wa kike kutoka Bongo bana wamejawa na tamaa za pesa, na ndio maana wanaume wamekuwa wakiwanyanyasa sana, kwa sababu kumekuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Hata bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni bosi wao bana, hawa wasanii ikiwemo ndugu yetu Lavalava alishakuzungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile amekuwa akiwanyanyasa sana hawa wanawake kwa tamaa zao za pesa. Kwa hiyo haya bana ambayo yanawakuta wanawake wao ndio wametaka wenyewe, kwa sababu wamejawa na tamaa za pesa. Hayo ni maneno yamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya msanii Lulu Diva bana kuanza kulalamika kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Lavalava kusema kwamba hakumkuta bikra msanii Lulu Diva, kwa maana kwamba kama vile amekuwa akijirahisisha hivi na wasanii kutoka Wasafi, kama nilivyokutajia hapo list mpenzi fan wa Media kwamba alisha kutoka na ndugu yetu Rich Mavoko kwa mara ya kwanza.
Lakini pia alitoka na bwana mkubwa Lavalava, lakini hivi sasa wametoka kuachana na ndugu yetu Dvoice ambaye pia ni miongoni mwa wasanii kutoka Wasafi bwana. Kwa hiyo utaona kwamba msanii Lulu Diva imeonekana kwamba kama vile anajirahisisha sana wasanii kutoka Wasafi, kwa maana kwamba huenda ikawa labda anaona ana pesa, lakini pia huenda ikawa labda anahisi kwamba anapokuwa na wasanii kutoka Wasafi kuna trending ambazo atakuwa anazipata kwa mtandao wa kijamii, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira ya kuang'ang'ania sana wasanii kutoka Wasafi kutokana na hizo rumors za kupata umaarufu kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho tumekizungumza msanii Lavalava kumchana makavu msanii Lulu Diva juu hiki ambacho inaendelea, na Lulu Diva bwana kumjibu bwana mkubwa Lavalava kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimchafua kwa mtandao wa kijamii. Unadhani kwamba kwa mwanaume kama Lavalava ni vizuri kweli kwa mwanamke ambaye amesha kutoka naye alafu kuanza kumzungumzia mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile anatengeneza mazingira ya kuwa na tamaa na wanaume special kutoka hapo Wasafi? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho anakifanya msanii Lavalava ni kitu kizuri kweli kwa mwanadada Lulu Diva, lakini pia unaweza drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho amekijibu msanii Lulu Diva kumjibu bwana mkubwa Lavalava unahisi kwamba yuko sahihi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao ya kijamii. Ukidrop your comment hapo chini tutakutana next video. I hope enjoy umetufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bana. Ulikuwa nami mwandofikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.